Hello, karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya Akili TV Online. Ikiwa ni mara ya kwanza kabisa tunakutana katika mfululizo wa masomo ya saikolojia, ungana nami ili tuweze kufaidika na mafunzo mbalimbali yatayopatikana katika mfululizo wa masomo haya. Malengo ya kukuletea mfululizo wa masomo haya ya saikolojia ni kukutambulisha dhana mbalimbali, nadharia pamoja na tafiti mbalimbali za kisaikolojia. Kwa hiyo kama uko miongoni mwa watu ambao walikuwa wana hamu ya kujifunza saikolojia, basi jibu limepatikana. Imani yangu kwamba masomo haya yatakusaidia sana, lakini pia mfululizo wa masomo haya utawasaidia sana wanafunzi na walimu ambao wanasoma au kujifunza masomo ya saikolojia katika taasisi mbalimbali za elimu. Tutaanza kozi ya saikolojia kwa ujumla, ambapo utakuwa nami Mwalimu Ramadhani, na nikusihi tu twende pamoja mwanzo hadi mwisho wa somo la leo. Karibu. Saikolojia ni somo zuri sana linalohusisha mambo mengi sana yanayohusiana na binadamu. Imani yangu kwamba utafurahia kujifunza na kuijua pia. Kwa siku ya leo tutaanza na utangulizi wa somo la saikolojia kwa ujumla. Na katika utangulizi wa somo la saikolojia kwa ujumla tutajifunza mambo mbalimbali. Tutazungumzia dhana ya saikolojia, historia ya saikolojia, mpaka sasa tunapozungumzia saikolojia imefikia wapi, yote hiyo tutaiona, mitizamo mbalimbali kuhusiana na saikolojia, na mwisho kabisa tutaona matawi mbalimbali ya somo hili la saikolojia kwa ujumla. Twende pamoja. Tuanze na dhana ya psychology. Tujue hii psychology ni nini haswa, au tuelewe nini tutakaposikia neno psychology linatamkwa mbele yetu. Neno psychology linatokana na maneno mawili ya Kigiriki, ambapo la kwanza ni psyche likimaanisha soul au nafsi, na la pili ni logos likimaanisha kujifunza au maarifa. Kwa hiyo haya maneno mawili yaliwekwa pamoja kumaanisha saikolojia mnamo karne ya 16. Na katika kipindi hiki neno la Kigiriki psyche lilitumika kumaanisha nafsi, roho au akili, na vile unaweza kutofautisha na mwili. Na jambo lingine ni kwamba katika kipindi hiki saikolojia ilijumuishwa kwenye masomo mengine ya falsafa na fiziolojia. Ni kuanzia karne ya 18 ambapo saikolojia ilianza kusikika kwa miongoni mwa wasomi wachache, na wakatoa maana ya saikolojia kama maarifa yanayohusiana na akili au the study of mind. Kuanzia karne ya 19 hadi ya 20, saikolojia ilianza kupigiwa debe na baadhi ya wasomi kwamba saikolojia liwe somo linalojitegemea, si kuhusishwa na masomo mengine tena kama falsafa na fiziolojia. Miongoni mwa watu muhimu sana waliopigia debe kampeni hii alikuwa ni bwana mmoja anajulikana kwa jina la Bwana Wilhelm Wundt, ambaye alikuwa ni Mjerumani. Ana mchango mkubwa sana katika historia ya saikolojia hadi hapa ilipofikia. Ndio maana anajulikana kama the founder of psychology. Tuseme ni kama mwanzilishi au baba wa psychology. Sasa yeye alichopropose ni kwamba saikolojia iwe somo la science kama masomo mengine ya science, kwa mfano physics na kemia. Na kitu kingine cha msingi kinachotakiwa kiangaliwe kwenye psychology iwe ni consciousness, ambayo ingemaanisha the awareness of immediate experience, au tuseme ni utambuzi wa yanayoendelea. Kwa hiyo kwa msingi huo psychology ikaelezwa kama scientific study of conscious experience. Kwa msingi huo saikolojia ikajikita kwenye mind na mental processes. Kwa hiyo hata mbinu za kujifunza saikolojia zikatakiwa ziwe ni za kisayansi zaidi. Sasa kwa vipi saikolojia iwe science? Kwamba saikolojia iweze kudeal systematically na tabia za binadamu, hisia, mihemko, fikra pamoja na matendo yake. Kwa hiyo kama ilivyo katika masomo mengine ya sayansi, saikolojia inagundua na kuelezea kanuni na sheria zinazotawala tabia pamoja na michakato mbalimbali ya akili ya binadamu. Sasa tuzungumzie tabia. Tabia ni nini ambayo tunaizungumzia kwenye saikolojia? Tabia ni sehemu muhimu sana tunapojifunza saikolojia kwa ujumla. Sasa tunatakiwa tujue hii tabia tunaizungumzia kwenye saikolojia ni nini hasa.
Tunaweza kusema tabia ni jumla ya matendo yote ya binadamu. Sasa haya matendo yanaweza kuhusisha motor activities, kwa mfano kutembea, kuongea, kusimama, kukimbia na kadhalika. Lakini pia inaweza kuhusisha cognitive activities, kwa mfano kukumbuka, kutafakari, kuelewa na kuhoji au reasoning. Pia inaweza kuwa emotional activities, kwa mfano furaha, hasira, uoga, huzuni na kadhalika. Kwa hiyo tabia inaweza kuzungumziwa kwa namna mbalimbali. Unaweza kusema behavior is both mental and bodily. Kivipi? Mental behaviors inahusisha kufikiria, kutafakari, kuhoji au tuseme reasoning na mental processes nyingine kwa ujumla. Bodily behavior inahusisha mijongeo au matendo ya mwili kama mwitikio wa mabadiliko katika mazingira. Iko hivi, kunatokea mabadiliko katika mazingira. Hayo mabadiliko tunaita stimulus. Sasa stimulus inasababisha mabadiliko katika mwili wa binadamu, na hayo mabadiliko katika mwili wa binadamu kutokana na stimulus ndio tunaita response. Sasa iko hivyo kwa upande wa tabia. Tuhamie kwenye upande mwingine, twende tuangalie mitizamo mbalimbali katika saikolojia ambayo kitaalam tunaita School of Thought in Psychology. Sasa katika historia kuna mitizamo mbalimbali iliibuka miongoni mwa wasomi kwenye field ya saikolojia ambayo kimsingi imekuwa kama mijadala kwenye hii field. Hii ni mitazamo ambayo wataalamu walikuwa nayo katika kuzungumzia mambo fulani fulani kulingana na sababu zao za msingi walizokuwa nazo. Sasa hii mitizamo yote kwa pamoja tunaweza kuigawanya katika makundi makuu mawili. Kundi la kwanza ni early perspective of psychology na kundi la pili ni recent perspectives of psychology. Kwenye kundi la kwanza ambalo ni early perspectives of psychology tuna mitazamo kama minne hivi. Tuna structuralism na functionalism, pia tuna behaviorism na psychoanalysis. Kwenye kundi la pili ambalo tuseme ni recent perspectives of psychology tuna mitazamo miwili. Tuna biological perspective na cognitive perspective. Tutaanza kuzungumzia kundi la kwanza lenye mitazamo minne ambalo tumesema linaitwa Early Perspectives of Psychology. Sasa kwenye hili kundi la kwanza tutaanza na structuralism. Kama mitizamo ya mwanzo kabisa katika mitizamo iliyokuwepo kwenye hili kundi, lakini pia tunaweza kusema kwamba structuralism ndio mtizamo wa kwanza kabisa katika somo la saikolojia kabla ya mitazamo mingine yote ya kisaikolojia. Sasa structuralism ililenga kuanalyze basic elements or structure of conscious mental experience through the use of introspection, au tuseme ililenga kuchunguza ufahamu wa binadamu kwa kuangalia misingi au asili ya akili yake kwa kutumia njia iliyojulikana kama introspection. Mtazamo huo wa structuralism ilikuwa ni matokeo ya kazi ya mtu mmoja muhimu sana kwenye uwanja wa saikolojia, anajulikana kama Edward Titchener. Huyu bwana alikuwa ni mwanafunzi wa Wundt ambaye kama tulivyotangulia kumtaja mwanzo kwamba ni baba wa saikolojia. Kama tulivyotangulia kusema hapo awali kwamba structuralism iliamini katika kuanalyze consciousness into its basic elements, lakini hatuishii tu kwenye kuanalyze hizo elements za ufahamu, pia tuna investigate how these elements are related. Kwa hiyo structuralism ililenga katika kutambua na kuchunguza components za consciousness experience kama vile sensation, feelings na images. Na njia ya kitaalamu ambayo waliitumia kujifunza structuralism inajulikana kama introspection. Introspection inaelezwa kama systematic self-observation of one's own conscious experience. Hii tuseme ni kama kujichunguza kwa kufuata utaratibu maalum. Kwa hiyo hapa mtu anafundishwa jinsi ya kujichunguza na kuwasilisha alichogundua katika uelewa wake katika tukio fulani. Kwa hiyo Watu wanaweza kubadilishiwa mazingira fulani. Nakumbuka tulisema mabadiliko katika mazingira ndio tunaterm kama stimulus, ambayo kawaida ya stimulus inasababisha response. Kwa hiyo hawa watu watakapobadilishiwa mazingira, kuna jambo watagundua. Kwa hiyo watatakiwa kuliwasilisha kwa maneno yao kila mmoja. Sasa hiyo ndo introspection ambayo inahusisha how people perceive things in the world, jinsi watu wanavyoyapokea na kuyaelewa mambo. Lakini mtizamo huu umekosolewa na wataalam kwamba hauko sawa katika kuchunguza ufahamu, na tatizo linakuja kwamba wakati fulani watu wanapata ugumu kuelezea baadhi ya hisia zao za ndani. Kwa hiyo kwa sasa hautumiki katika kutafuta suluhisho la matatizo mbalimbali ya kisaikolojia, na kimsingi huu mtizamo kwa sasa umeshapitwa na wakati. Tuachane na structuralism, tuhamie kwenye mtizamo mwingine unajulikana kama functionalism. Functionalism ni matokeo ya kazi ya mtaalamu mmoja kutoka Amerika anajulikana kama William James. Kwa mujibu wa mtizamo huu ni kwamba saikolojia ijihusishe na kuinvestigate the function or purpose of consciousness kuliko kuangalia structure yake, au tuseme kwamba saikolojia ichunguze kazi ya utambuzi. Kwa hiyo functionalism inalenga kwenye kazi ya consciousness au utambuzi katika kuongoza uwezo wetu wa kufanya maamuzi katika kutatua matatizo. Hiyo ndiyo functionalism. Tuachane na functionalism, tuhamie kwenye mtizamo mwingine wa tatu wa kisaikolojia ambao ni behaviorism. Ni mtizamo ambao uliibuliwa kuanzia kwenye miaka ya 1900. Kwa mujibu wa huu mtizamo ni kwamba saikolojia kama sayansi inatakiwa ijihusishe na tabia zile zinazoonekana. Miongoni mwa wataalamu mashuhuri sana wanaopatikana kwenye huu mtizamo ni Bwana John Watson na Bwana B.F. Skinner. Huyu Bwana Watson yeye alipropose kwamba wanasaikolojia waachane kabisa na kudeal na masuala kama consciousness kwa ujumla wake, haijalishi ni elements, structure au function, cha msingi yote hayo ni kufyekelea mbali. Kwa hiyo kwa upande wa huu mtizamo, saikolojia ni scientific study of human behavior au the science of behavior. Kwa hiyo saikolojia tunaweza kuisema kama science inayojihusisha na tabia au science ya tabia. Sasa tabia tunayoizungumzia hapa ni nini? Tabia tunayoizungumzia hapa ni mwitikio wa kiumbe katika mabadiliko fulani ya kimazingira, na sharti la huo mwitikio ni kwamba lazima uweze kuonekana kwa macho. Watson anaendelea kusema kwamba sio sawa kuhusisha mental processes katika science kwa sababu mental processes ni swala la mtu binafsi, na akaendelea kusema kwamba kuihusisha saikolojia na consciousness inahatarisha hata ukweli wa saikolojia kama science. Kwa hivyo hiyo ndiyo behaviorism. Tumalizie na mtizamo wa nne na wa mwisho katika kundi la kwanza la Early Perspectives of Psychology ambao unajulikana kama psychoanalysis. Mtizamo huu ulitambulishwa na mtaalam na mwanasaikolojia mashuhuri anatambulika kwa jina la Sigmund Freud. Psychoanalysis ni mtizamo ambao unatuaminisha kwamba unconscious conflicts stemming from childhood affects an individual's behavior and emotions, kwa maana kwamba matukio yanayomtokea mtu katika utoto wake ambayo yapo nje ya uwezo wake katika kuyadhibiti ndiyo yatakayoamua tabia yake. Sigmund Freud alipropose kwamba katika kujifunza tabia, wanasaikolojia wazingatie sana au tuseme watoe kipaumbele katika unconscious part of an individual, ambao ni upande wa mtu ambao hana mamlaka nao. Kwa hiyo kwa upande wa Sigmund Freud, unapozungumzia saikolojia unamaanisha the scientific study of unconscious experience in human beings. Na kwa tabia zote zinazosababishwa na michakato mbalimbali ya kisaikolojia ambayo kwa kawaida hatuna nafasi ya kuidhibiti. Sasa baada ya kusema haya yote, Sigmund Freud alitoa mbinu tatu ambazo zinaweza kutumika kutambua unconscious part of the mind. Ya kwanza ni free association, ya pili ni dream analysis na ya tatu ni Freudian slips.
Kwa leo tena kwa kifupi nitaelezea mbinu mbili za kwanza, lakini hivi karibuni tutakuletea mfululizo wa masomo ya guidance and counseling. Hapo tutaenda kuzungumza kwa kirefu sana kuhusiana na psychoanalysis na tutakuwa vizuri sana. Kwa hiyo endelea kuwa pamoja nasi, vitu vizuri sana vinakuja kwa ajili yako. Kama nilivyosema kwamba nitaelezea mbinu mbili, na katika hizo mbili nitaanza na free association. Hii ni kwamba unampatia mtu nafasi ya kuongea chochote anachojisikia, hata kama kitakuwa kinaumiza hisia kiasi gani au hata kama kitakuwa hakina maana kiasi gani, lakini mtu mwenye tatizo husika atatakiwa kuongea kile anachojisikia kulingana na tatizo linalomsibu. Hii tutaizungumzia kwa kirefu zitakapofikia session za guidance and counseling. Pili, tuna hiyo dream interpretation ambapo mtu anakusimulia ndoto aliyoota halafu unaitafsiri kulingana na muktadha. Kwa hiyo hiyo ndiyo psychoanalysis ambayo wakati mwingine inajulikana kama psychodynamic. Tumalizie na kundi la pili la mitizamo ya saikolojia ambalo tumesema linajulikana kama Recent Perspectives in Psychology. Kwenye hili kundi tuna mitizamo miwili ambayo ni biological perspectives na cognitive perspective. Tuanze na biological perspective ambao ni mtizamo unaoelezea tabia kwa misingi ya kibiolojia. Miongoni mwa mambo tunayoangalia katika mtizamo huu ni how heredity influences behavior, au tuseme jinsi gani tabia inavyoweza kurithiwa. Mtizamo wa pili ni cognitive perspective ambao umejikita zaidi kwenye michakato inayomwezesha mtu kufahamu, kujua na kufikiria. Mtizamo huu unaeleza jinsi taarifa katika kumbukumbu za binadamu zinavyochakatwa katika hatua mbalimbali na kwa vipi fikra zetu zinaathiri tabia zetu. Kwa hivyo huo ndio mtizamo wa cognitive perspective. Kwa hivyo hiyo ndio historical trend ya mitizamo ya saikolojia kutoka mwanzo hadi mwisho. Ni mtiririko huo ndio umefikisha saikolojia hapa ilipo leo, lakini pia ni mtiririko huo huo ambao umefanya maana ya saikolojia ielezwe kama scientific study of human behavior and mental processes, au the science of behavior and mental processes that seek to describe and explain aspects of human thought, feelings, perception and actions. Kwa hiyo hiyo ndiyo saikolojia ambayo inaelezwa kama sayansi ya tabia na michakato ya kiakili yenye lengo la kuelezea fikra, hisia, mitizamo na matendo ya binadamu. Wakati mwingine tunaweza kuielezea saikolojia kama sayansi inayotafiti tabia za binadamu na michakato ya kiakili ili kuweza kumsaidia binadamu katika mazingira atakayohitaji msaada wa kisaikolojia. Tabia tunayoizungumzia kwenye hayo maelezo ni mambo yote ambayo mtu anayafanya na yanaonekana, kwa mfano kuongea, kutabasamu, kulia na kadhalika. Na mental processes tunazozungumzia hapo ni kama vile kufikiria, kuhisi, kuamini, kuota na kadhalika. Hadi kufikia hapo niseme kwamba sina la ziada katika sehemu ya kwanza, saikolojia kwa ujumla, na nikusihi tu usikose katika sehemu ya pili.